Tukiongea katika uhalisia sasa hivi Harmonize ndio msanii ambaye anasumbua sana Tanzania na ndiye msanii ambaye yupo vizuri katika uandishi na nyimbo anazotoa anaonyesha jinsi gani ana ufundi katika kuandika, na hii yote inatokana na nyimbo ambazo amezitoa mwaka huu uliopita na mwaka huu ambayo unaendelea kuja. Lakini tukija katika upande wa Diamond, Diamond ni msanii mzuri, lakini katika uandishi kadri siku zinazidi kwenda Diamond uandishi wake unazidi kufifia, tofauti na Diamond yule ambaye tulikuwa tunamjua, uandishi wake unazidi kufa. Tukizingatia katika nyimbo ya Bado Sana, tunaona hamna ufundi mwingi sana wa Diamond katika kuandika kama Diamond yule tuliyomzoea, na nyimbo hii zimekuja zikaonekana ni nyimbo za kawaida ambayo inasumbua ikasumbuliwa na nyimbo ambayo imetolewa na Harmonize. Nyimbo ya Bado Sana haikusumbua sana, lakini tukija katika nyimbo ya Wapo ambayo hii nyimbo imetolewa na Harmonize hivi karibuni mpaka sasa, na ni audio tu imetoka, sio video, mpaka sasa ina views 913K ndani ya siku mbili, ambayo hii ni audio sio video, video bado haijatoka, ni audio tu na imesumbua kiasi hiko. Lakini tukija katika nyimbo ya Bado Sana, video yenyewe mpaka sasa haijafikisha viewers zao, ni ina siku moja ina views 467K. Tunaonyesha kiasi gani Harmonize anazidi kuwasumbua wasanii wa WCB. Yani ni chama la mtu mmoja, Konde Gang kama mwenyewe anavyojiita Jeshi, anavyowasumbua wasanii karibia wasanii watano. Inamaanisha Harmonize ni against wasanii wa Tanzania, maana watu wengi wanasema WCB ndio wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo ni hivyo.